Kuna taarifa mpya ambayo imetoka leo kwamba Tanzania itapeleka timu nne kwenye mashindano ya CAF. Timu mbili zitakuwa zinashiriki ligi ya mabingwa na timu mbili zitakuwa zinashiriki kombe la shirikisho. Na taarifa yenyewe inasema kama hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limethibitisha Tanzania kuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Timu mbili zitashiriki katika ligi ya mabingwa na timu mbili nyingine zitashiriki kombe la shirikisho. Nafasi hiyo kwa Tanzania imekuja baada ya kuwa katika nafasi 12 bora kwenye viwango vya ubora vya CAF. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu zilizofanyiwa marekebisho na kamati ya utendaji, baada ya kupatikana nafasi nne, timu za Tanzania zitakazowakilisha kwenye mashindano hayo ni Simba, Young Africans, Simba na Young Africans kwenye ligi ya mabingwa, Azam na KMC kombe la shirikisho. KMC inawakilisha kwenye kombe la shirikisho kwa mujibu wa kanuni hiyo ambayo inatamka kama timu iliyomaliza nafasi ya tatu itakuwa ndio bingwa wa kombe la FA, basi mshindi wa nne atapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho kwa sababu bingwa wa FA anaiwakilisha nchi kwenye mashindano hayo moja kwa moja. Haya, tayari CAF imefungua dirisha kwa mashirikisho kusajili timu kupitia mtandao wa CMS. Mwisho wa usajili ni Juni 30, 2019, ambapo TFF inatakiwa iwe imesajili timu zitakazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa msimu wa mwaka 2019-2020. Rais wa TFF Wallace Karia alikuwa na haya ya kusema. Alizitaka klabu zilizopata nafasi kusajili kwa makini na kujiandaa kwa mashindano ya CAF ili kutopoteza nafasi ya kuingiza timu nne katika mashindano ya CAF. Hii inakuja baada ya tunaona Simba mwaka huu hapa hivi imefanya vitu vikubwa sana ambavyo yani havijafanyika muda mrefu kweli Tanzania. Imefika hadi robo finali, ikatolewa na TP Mazembe. Umeona game ya ugenini ile imepigwa bao 4. Umeona 4 nyingi, 4-1. Imepigwa 4 away game Lubumbashi pale. Ila pamoja na hayo imefanya vizuri. Kwa hiyo CAF yani performance ya Simba ikaongeza point. Kwa hiyo zile point zikaifanya Tanzania ikawa one of the 12 countries ambazo zinapewa nafasi nne. Umeona? Kwa hiyo.